Na mnaenda kucheza na Young Africans hapo kesho. Maandalizi yenu kiufundi yako namna gani?
Asante sana. Tumejiandaa kwa vya kutosha kwa hizi siku tulizokuwa nazo, kwa hiyo everything it went well. Kwa hiyo nililobakia tu ni kucheza mechi na tumejiandaa kuweza kuja kupambana hapa kesho na Yanga.
Wamejiandaa kupambana kesho na Yanga. Kali Ongala ndivyo anavyosema. Maswali kwa coach? Maswali kwa coach Ongala? Waandishi maswali?
Mchezo tough kama mchezo mwingine, of course final zinakuwaga mechi tofauti kidogo. It's kwangu mimi I think of course you lazima uwe well off tactically, lakini mentally, physically lazima tuwe tayari ku fight na final zote inatakiwa hiyo. Tunawaheshimu Yanga. Tangia mimi ninavyoongea kwenye press conference hivi, hata siku moja siwezi kumdisrespect timu yote, sio tu Yanga tu. Kwa hiyo tunajua ni Yanga ni mabingwa wa ligi mwaka huu, tunawaheshimu na tunajua itakuwa mechi ngumu sana na sio kama wao washaongea sana na hiyo inatosha. Kwa mpira unakuwa unachezwa mdomoni, basi unajua kesho kini kitatokea, lakini kama wote tumekuja hapa tutakuja tutapambana na I think timu bora itashinda kesho.
Mwalimu Kali, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele ya comment kwa timu yako unapokutana na timu kama Yanga, Simba, huwa unakamia sana. Umeipokea vipi kauli kiufundi kama mwalimu, comment ya mchezaji wa Yanga?
Nilisikia ni confuse kidogo kwa sababu zile mechi zingine wanazocheza na timu zingine inakuwaje? Kwa hiyo kama kasema sisi tunawakamia wao wanavyocheza na Coast, wanavyocheza na Polisi, mechi zinakuwaje? Zinakuwa wao wanaachiwaga au? Kwa hiyo it didn't make sense kwangu mimi na haikukaa vizuri kwenye nafsi yangu. Mtu unaweza kuongea vitu kama vile, lakini of course yeye ndo anavyofeel, it's everyone's opinion, right for their own opinion. Kama yeye kaona hivyo sawa. Mechi zingine zinakuwaga wao wakamiagi wanakuwa na basically kama wakamiagi inakuwa wana nini, wanaachiwa, sio kama unasema mechi hii imekamia. Nafikiria vitu vingi sana mtu anavyozungumza hivyo. Of course ni mchezaji mzuri anaongea, na nadhani aliongea tu kwa haraka, tudhani kama alikuwa anafikiria. Mkiwa mnaenda kwenye momentum, tumeshinda mechi mbili mfululizo, kwa hiyo of course momentum iko upande wetu, na vile vile tumeweza kama mfuatilia vizuri, tumeweza kucheza karibia timu mbili tofauti kwenye mechi hizi. Kwa hiyo kwa sisi tunaona it's very positive, lakini it doesn't mean the team is yani kutokana na fainali ya kesho ni mechi tofauti kabisa, sio mechi ya ligi, sio mechi ya pointi tatu, ni mechi ya ubingwa. Kwa hiyo it's a different kind of game, inabidi tuipunguze emotions zetu, tucheze kwa utulivu na tunaamini kwa timu squad tuko nayo, tuna uwezo mkubwa sana kuchukua kombe kesho. Of course lazima tuwe cautious. Sisi tunahitaji ili kombe kama wanavyohitaji. Kwa hiyo I think the best team will win tomorrow. Yanga have a very good, lakini sisi also tunaamini tuna very good squad also. Kwa hiyo ni kesho tu hapa baada ya dakika hizo 90 au kama zitakuwa extra ndio tutajua, lakini me I believe kwenye timu yetu, I believe kwenye wachezaji wetu. Yanga wana squad, lakini me I believe sisi tuna better squad. Of course unaweza ukasema muda mrefu, lakini muhimu kulikuwa kuna progress fulani tunafanya. Unajua timu kila mwaka Kushindana na Simba na Yanga sio kitu rahisi kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Nadhani hata hapo nyuma Azam wakati ijachukua kikombe sio kama ilikuwa inafanya vibaya. Kila kitu kina process, na nadhani process yetu ile imetuleta mpaka leo tuko hapa kuweza kupambania hicho kikombe. Kwa hiyo everything goes in stages, na nadhani stage hii sasa hivi inakaribika kuwa full circle, na ndio maana tumefika finali.
Masuala matatu ya mwisho kwa coach.
Okay, sio fair kwa Yanga nzima kusema tuko kosekana wachezaji wawili ndio timu inakuwa nani. Hapana, Yanga wana squad nzuri, wana individual players wengi. Kwa hiyo Yanga hata bila Aziz Ki, bila Mayele ni bado ni wana timu nzuri na wamekuja hapa, wamekuja kupambana, so mambo hayo mimi sifikiri sana, watajua wenyewe.
Mawili.
Kuna siwezi kuambia kikosi gani kitaanza kesho, lakini kuna wachezaji wawili wamebaki, na kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hapa.
Swali moja la mwisho.
Tumesafiri salama, tumefika salama. Kama sisi kama wachezaji tuko tayari kutoa kila kitu kwenye miili yetu ili tuweze kufanikisha kupeleka kombe nyumbani. Asante. Kila mechi na approach yake. Hii ni mechi nyingine tofauti na mechi zilizopita. Yaliyopita yashapita, sisi tuna focus kesho. Tumekaa tumezungumza, tumeambia nini finali. So kila mtu lazima atoe alichonacho, hakuna tulichobakisha. Baada ya kesho kila mtu ataenda kupumzika na familia yake. So tutatoa kila tulichonacho.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.